Asante sana Bwana Spika. Asante sana Bwana Spika. Ni Franco wa Jacaranda. Ningependa kuongelea hii mambo ya wazee. Mambo ya wazee. Tafadhali, tumechoka na wazee. Hao wazee tafadhali mtoke kwa hizo maviti. Hakuna kitu mnatufanyia. Tangu mtoke kwa ofisi, kazi yenu tu ni kuibia wana vijana. Tunaambia vijana simameni imara na mkue gangari. Tumechoka na wazee wamekwama kwa kiti. Mwingine anaitwa Atwoli. Mtu ako 75 ndio sasa anazaa. Nashindwa mtu saa hii ako 75 na anapeana mimba saa hii. Atwoli tafadhali fanyia wananchi kazi. Vijana hawana kazi, wengine wananiniwa kwa ofisi, wewe sasa ndio unazaa at 75. Mr. Atwoli tafadhali, ulichaguliwa kwa hiyo kazi utetee wafanyikazi. Tafadhali fanya kazi katika hiyo ofisi.
Mr. Speaker, point of order.
Atwoli tafadhali, tumechoka na hizi PR.
Mr. Speaker, point of order.
Tumechoka na PR Mr. Atwoli.
Point of order. Mr. Speaker, naomba kama tuna discuss katika eneo letu. Hebu lingie kanyo, lingie kanyo. Najua. Na kuomba ndugu yangu, wachana na mambo ya mtu kuzaa akiwa mzee. Maybe hautakuwa mzee. Sasa wewe discuss, unataka kuwa COTU chair, the secretary.
Amekaa hapo sana, pato sana.
So umekasirika. Hebu discuss kitu, wacha familia yake. Discuss tu mambo yenye ina affect wananchi, lakini wachana na familia yake. Na kuomba tu.
Vijana hawatapata kazi juu ya wazee.
Hata mtu aingilie familia yangu ndamnyonga.
Wazee wamekuwa kwa hizo ofisi.
Angalia mtu kama huko ukashuka ukaweka ndani.
Tumewaona na tumezaliwa tumewapata kwa hizo ofisi. Ukienda kutafuta kazi unaambiwa experience.
Unaona kama ako free hivi anakaa shida.
Unashindwa hii experience unapata wapi kama wazee wamekwama kwa ofisi?
Ukimweka hivi
Tunawaambia wazee, ukishafika miaka ya kwenda nyumbani, enda tafadhali, acha vijana waingie. Wazee wamekaa sana kwa ofisi na tunaona
kama hivi siasa unapiga, unajua unaweza kuwa unaongelea kwa mtu kama Raila, Raila hata utaji Raila.
tumechoka na wazee kukwama kwa ofisi.
Unaweza sema mzee ama baba.
Tafadhali, tafadhali, vijana wanatafuta kazi, nyinyi mmekwama kwa ofisi.
Mtu akienda kustaki baba unasema kwani ni mababa wangapi hata watakuwa kwa hiyo kesi?
Tumeona hata saa hii kwa serikali ya William Ruto anazungusha tu marafiki zake
Yeye ana direct anaongea mtu direct.
Siasa ingiza direct.
kwa ministry, akina Aden Duale, akina Murkomen, anabadilisha ministry after ministry, na kuna vijana wamesoma hapa nje hawana
Hata unalenga mtu fulani fulani kwa hiyo kama unamwongelea mazuri ni sawa, lakini unajua iko against
Iko personal.
kazi. Tafadhali Mr. President, pea vijana opportunity wapate kazi.
ni vile tu watu wengi watakangi story mingi. Kuna watu wanatoa majita malolo.
Uliingia hapo ndani ufanyie vijana ufanyie wananchi kazi.
Chochote tu
Tangu
Lawyer anataka pesa.
ukimwongelea.
ingie hakuna kitu yote umefanyia vijana, hakuna kitu
Lawyer anataka tu pesa.
Akisikia ameongelewa huyo mheshimiwa, nimeona ukiongelewa, niende koti, anajua pesa imeingia.
yoyote tunaweza kukumbuka nayo. Tafadhali Mr. President, tunataka ufanye kazi, tunataka usaidie vijana, tunataka
Huyu mtu unajua anatupanga tu hapa,
Yeah.
uchumi wetu imarike.
hafanyi kazi.
Tangu ingie hakuna kitu tunafanya. Tukiangalia mwenye mlingia naye Traore, Traore anafanya kazi Burkina Faso, hata anajengea watu nyumba na ni free. Hapa kwetu Mr. President ananyanyasa wananchi. Asante sana bwana.